Naitwa Kasim Sodo, mwenyekiti wa kijiji cha Magindu. Sisi sasa hivi tuna programu ya kilimo cha mkonge pale na tushaanza kulima hekari 18, lakini kwa sasa hivi tumefikia kwamba tuna viwanda vidogo vidogo viwili ambavyo vimeanza mchakato wa kusindika ukonge ambao uliopo katika sehemu za mipaka. Kwa sasa hivi ndio katika ili kuondoa migogoro hii ya wakulima na wafugaji, tumeona tujikite zaidi kwenye kilimo cha mkonge. Ndio. Wito wangu kwa wana Magindu kwamba yale maneno yanayosema kwamba mkonge ni sumu au ni hivi, watu wasikilize kwamba mkonge ni kilimo ambacho ni tija. Kilo moja ya mkonge ni shilingi 2500 hadi shilingi 3000. Kwa hiyo ukivichukua vyote kwa pamoja vinaleta tija sana kwa wanakijiji cha Magindu, hususan katika migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Hili itakuwa ni chachu kubwa kwa sababu mkonge hauasiliwi na mifugo na mbaki kilimo kitakuwa cha endelevu sana kuliko mazao mengine kama mkonge nini ambayo kinaasiliwa kama korosho nini, miti inaliwa na wafugaji ambao kila siku. Lakini wito nawaambia wana Magindu kwamba wajikite kwenye kilimo cha mkonge, na sasa hivi tunaenda mwezi wa 7 tunaenda kwenye mchakato wa kugawa maeneo. Nimetenga hekari kama 1000 hivi, na wito kwamba wawekezaji waje kwenye kijiji cha Magindu, maeneo tunayo kwa ajili ya kilimo hivyo. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Saidi Abdalla Mwenigoa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mpiji Station, kata ya Boko Mlemela. Nimehudhuria leo kikao alichokiitisha mbunge cha wenyeviti wa vijiji, madiwani pamoja na mkurugenzi pamoja na wataalamu wa idara tofauti. Kikao kwa kweli kilikuwa kizuri. Kikao kimeendeshwa vizuri. Nashukuru mheshimiwa diwani amegusa nyanja mbalimbali zinazowagusa wananchi. Kwa kweli mwendelezo huu mheshimiwa mbunge kama ataendelea kuufanya hivi, basi mambo yatakuwa mazuri katika jimbo letu la Kibaha Vijijini.
Rehema Abduli Kibwana, diwani wa viti maalum tarafa Mlandizi, natokea kata ya Mtongani. Kwenye tarafa yetu hii sasa hivi tumepiga hatua, tumepata maendeleo. Kuna shule zimejengwa tarafa yangu, kuna shule za sekondari kama mbili zimeanzishwa na zimejengwa. Kuna shule ya kata Kawawa ya sekondari, tunatarajia mpaka mwezi wa kwanza mwakani wanafunzi wanaweza wakakaa. Tuna shule tena nyingine ya Disunyala, na shule hiyo ya sekondari ameanzisha mheshimiwa mbunge. Mwisho wa siku mpaka sasa wanafunzi wanasoma, na kipindi hiki tena tumepata tena shule na kuna jengo lingine linatarajiwa kuanzishwa kwa shule ya Mtongani, shule ya sekondari, shule ya kisasa. Nadhani ujenzi katika awamu hii ya mwaka fedha wa Julai tunaweza tukaingiziwa hizo hela na tukaanza. Katika sekta ya elimu, hiyo ni ya elimu. Sekta ya afya tuna shule kwenye tarafa yetu, kuna hospitali imeanzishwa ya Kisabi, imeanzishwa hospitali hiyo ishajengwa na imeingiziwa milioni 50 kwa ajili ya kumalizia. Wito wangu mimi tumpe sapota mbunge wetu, kwa sababu kazi nyingi sana hizo, majengo hayo yote yanoanzishwa ameanzisha yeye kwa kauli yake mbiu kuhamasisha wananchi tuanze, serikali yetu inamalizia maboma. Kwa hiyo tutapoanzisha sisi wananchi watapoanzisha ujenzi maboma, serikali inakuja inamalizia. Mfano wameanzisha Kisabi eneo la nani la hospitali, mwisho wa siku serikali inaongeza 50,000, milioni 50. Mpiji wamegewa tena milioni 50. Kwa hiyo wito wangu sana kwa wananchi, tujitokeze kama katika kuna vikao vya mbunge tumpe sapota tu, kazi za kujitolea tujitolee.